Mtazamaji, changamka nasi katika kipindi hiki chako cha Zilizala Viwanjani katika mitandao ya kijamii, maanake tumekuuliza swala linalofungamana na Manchester United na Jose Mourinho, na kuuliza je, ni haki kwa kocha wa Manchester United Jose Mourinho kumtetea Romelu Lukaku dhidi ya shutuma za mashabiki? Je, ni haki kwa Jose Mourinho kumtetea mshambulizi wake Romelu Lukaku dhidi ya shutuma za mashabiki? Maanake amekuwa akizomewa zomewa hivyo. Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii haswa Twitter. Nipo katika mitandao ya kijamii Twitter @HassanJuma. Mwenzangu ni @AliKauleni, kisha Abula ni @AbulaAhmed. Makala pia yapo @KTN News, na kipindi kama kawaida ni hashtag ama alama reli Zilizala Viwanjani. Je, ni haki kwa kocha Jose Mourinho kumtetea mshambulizi wake Romelu Lukaku dhidi ya shutuma za mashabiki? Sema nasi, tutapitia rafa zenu pindi itakaponafasika papa hapa studio. Naam, tuanze basi na ligi kuu ya humu nchini ambayo inarejea tena hapo kesho tarehe 1 mwezi Novemba. Hussein Mohamed ni mwanahabari mwenzangu, huwa tunamuita Faiba, ameniuliza bro,
Alikuwa Kisumu juzi wakati wa uchaguzi eh?
yani mapema sana kabla hata sijaanza kipindi, anasema bro, hakuna stories za Arsenal leo, update hivi.
Anawachokoza.
Jamaa la Arsenal sana. Sasa nauliza leo hakuna Arsenal. Nilimwambia awali kwamba hoja nyinyi watu wa Alhamisi. Sasa uliza kama leo.
Sasa ni Alhamisi lakini haiamini. Basi mwambie Jumapili wanacheza na Man City.
Haya mimi. Mpenzi mtazamaji, tuangazie ratiba ya ligi kuu ya humu nchini, michuano ya hapo kesho. Muhoroni Youth wataalika Bandari, watakuwa nyumbani dhidi ya Bandari. Posta Rangers watakuwa kwao Kiamboni dhidi ya Kakamega Homeboys. Kumbuka kwamba wawili hawa Posta Rangers na Kakamega Homeboys, kama sijakosea sana, wanawania kumaliza katika mabano ya nafasi ya pili pengine, ndio?
Nne bora tuweza tukasema.
Ni bora zile. Thika United kumradhi, watakabana na Sony Sugar, Chemelil Sugar watuane Kamasi na mabingwa awali, manake tayari taji lishawaponyoka Tusker. Hivyo basi pia hao sawia na Posta Rangers, Kakamega Homeboys na Sofapaka wanawania kumaliza katika nafasi ya pili ya ligi hii. Hivyo basi Tusker watakuwa wanagaragazana na Chemelil Sugar. Gor Mahia ambao washatua mwanamwali wa msimu huu watachuana na Western Stima. Ni michuano hii ya Jumatano, michuano ya hapo kesho. Sijui kama kuna ukurasa mwingine. Hasani, naam, asante sana. Mwelekezi wangu ananiambia ipo tu, alafu kisha tuchambue.
Naam.
Nzoia Sugar watachuana na AFC Leopards, mabingwa wa ngao ya GoTV, watakuwa washiriki katika michuano ya dimba michuano ya barani. Ulinzi Stars watachuana na Kariobangi Sharks, timu ya Presida. Nakumatt FC wachuane na kama nguvu mpya msimu huu, maanake Zoo FC, kisha Sofapaka wafunge udhia na Mathare United ambao amekuwa akisuasua, amekuwa na msimu mgumu sana. Vijana Francis Kimanzi amekuwa na msimu mgumu sana mwaka huu. Tuanze na ukurasa huu kabla ya kwenda ukurasa wa kwanza, Hasani.
Kabla sijasema kitu na kusikia ukisema Sharks timu ya Presida, kwa maana sema Sharks timu ya Presida kwa maana
Presida Nick Mwarama ilikuwa
nikimwenda nikimuuliza alisema timu zote kwenye ligi ni zake. Watu wasio wakachukulia kwamba ni timu ya Presida.
sawa, ni vizuri vile umenirekebisha.
Sasa angalia ustadh, kama ulivyosema Ingwe bado wako katika zile sherehe baada ya kushinda ngao ya GoTV, lakini wasisahau kwamba watakaomaliza katika nafasi nzuri kwenye ligi haswa baada ya kuifunga Ulinzi kabla ya kucheza ngao ya GoTV.
Naam.
Ingawaje nilikuwa na tamani sana kujua Sofapaka itachezaje na Mathare. Kwa sababu gani?
Na Mathare, naam.
Mathare iko kule mkiani. Ushapata?
Huu Francis Kimanzi wakati mmoja alikuwa kocha wa Sofapaka.
Francis Kimanzi Sofapaka. Ushapata? Hilo la kwanza. Pili, maongezi yatakuwaje hapa?
Naam.
Unakumbuka mechi ya mwisho ya Sofapaka? Waliweza kufungwa na Western Stima, mechi ambayo imezua mengi na meneja wa Sofapaka akasimamishwa kazi Waliaula, na ameamua atawashtaki.
Naam. Okay, naam, naam.
Wanasema wanadai kwamba palikuwepo na upangaji wa matokeo.
Upangaji wa matokeo, naam.
Sasa sani hii mechi ni muhimu sana kwa sababu timu kama Muhoroni, timu kama Thika ambazo pia ziko kule mkiani na Western Stima zinaiombea ushindi Sofapaka.
Naam. Sofapaka, naam.
Lakini huwezi ukajua kwamba Sofapaka baada ya Gor Mahia kulitoa taji, huu mchuano una umuhimu sana kwao.
Hauna umuhimu sana.
Ushapata? Kwa hiyo ni mechi ambayo kwamba wengi watakuwa wanaifuatilia kwa ukaribu sana. Manake sasa ligi kilichosalia ni vita vya ni nani atashuka.
Nani atashuka bila shaka, naam. Maanake kumaliza katika nafasi ya pili haina lolote ile.
Maana ulivyosema tayari Haina mashiko vile. Maana okay, kuna vile vita vya nane bora. Wajua mwaka juzi na mwaka uliotangulia tulikuwa tuna lile shindano la nane bora.
Nane bora, naam.
Mwaka huu alikuwepo kutokana na kutokuwepo kwa mfadhili. Kwa hiyo unavyosema kikubwa sasa hivi ni zile timu zilizoko mkiani. Ndio maana hutaki kusikia hizi fununu kwamba upangaji wa matokeo. Maanake unajua Sofapaka ilifungwa na Western Stima iliko kule mkiani, yakasemwa ya kusemwa. Sasa je, na hii Mathare hali itakuwaje?
Nakumatt Ulinzi,
Nafikiri pale ukiangalia AFC Leopards na Nzoia wanasema ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi.
mtoto shangazi, naam.
Na Nzoia pia ni nzuri sana ikiwa kule Sudi, ni nzuri sana ikiwa magharibi ya Kenya. Ingawaje ukiangalia timu zote mbili hakuna kile kikubwa kinachopiganiwa sana. Labda Ingwe inaweza hitajia kama sare ilikuwa safe kutokana na ile relegation, lakini vinginevyo nafikiri mechi ambayo kwamba itakuwa inaangaliwa sana ni hii ya Sofapaka dhidi ya Mathare na labda Nakumatt dhidi ya Zoo.
Mchuano mzuri sana hasa ni manake walikuwa kotini mara mara, naam.
Wamekuwa na matatizo ya kifedha Nakumatt, unakumbuka? Baadhi na wao wanapofungwa utaona kwenye magazeti wanasema vocha za Nakumatt za kosa thamani. Lakini kabla ligi kuahirishwa kwa sababu ya Ngao GoTV na mechi zilizofanyika walipata thamani. Hebu sasa nifikiria baada ya Homeboyz kuwa na matokeo mazuri magharibi ya Kenya, Nakumatt ilikwenda kule na ikawafunga.
Nakumatt.
Kwa hiyo itakuwa mechi ya kuvutia.
Mwelekezi wangu ananiambia twende mapumziko kidogo, twende madukani, kisha tukirejea tutaangazia ukurasa wa kwanza, sio?
Naam.
Basi mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maanake tukirejea tutaangazia Gor Mahia iwapo wana lolote. Je, kuna shinikizo pengine la kutoa alama tatu haswa baada tayari kutoa mwanamwali wa msimu huu? Tutaangazia ukurasa huu wa pili wa ratiba hii ya ligi michuano ya hapo kesho, na kuacha na kauli ya siku, lakini usicheze mbali.